Yakobo anasema ulimi ni kiungo kidogo, lakini madhara makubwa. Kwa ulimi twanena maneno ya heri, kwa ulimi twanena maneno ya laana. Ulimi wafananishwa na njiti ya kiberiti, moto wake ni kidogo, wachoma misitu. Kadhalika ulimi kiungo kidogo, lakini madhara yake ni makubwa. Ulimi waweza kuvunja amani, jamaa na jamaa wakafarakana. Ulimi waweza kuvunja amani, ndugu naye ndugu wakafarakana. Hakika watu wengi hawataingia ufalume wa mbinguni kwa sababu ya ulimi.
Ulinde ulimi, ulinde ulimi, kiungo kidogo, madhara makubwa. Ulinde ulimi, ulinde ulimi, kiungo kidogo, madhara makubwa.
Ile sura ya 3 katika Yakobo auliza ni nani mtu mkamilifu asiyejikwaa katika kunena? Huyo ni mkamilifu, hajikwai kwa kunena. Twatia rijamu katika midomo ile ya farasi wapate kututii. Pia na ulimi kiungo kidogo, lakini madhara yake ni makubwa. Ulimi waweza kuvunja amani, jamaa na jamaa wakafarakana. Ulimi waweza kuvunja amani, ndugu naye ndugu wakafarakana. Hakika watu wengi hawataingia ufalume wa mbinguni kwa sababu ya ulimi.
Ulinde ulimi, ulinde ulimi, kiungo kidogo, madhara makubwa. Ulinde ulimi, ulinde ulimi, kiungo kidogo, madhara makubwa.
Kiujazacho moyo ndicho kitokacho. Ukipata neno moja mitaani wanajua. Yesu alisema heri kusikia kuliko kusema kila uonalo. Asubuhi na mapema majirani wamelala, unakuwa wa kwanza kuwapa habari. Ajabu ni kwamba habari nzuri hizo hauzisemi, watangaza mabaya. Umekuwa gazeti lililosheheni habari mbaya, wewe mchonganishi, ya kupasa kujua wasioulinda ulimi wao wanakwenda jehanamu.
Ulinde ulimi, ulinde ulimi, kiungo kidogo, madhara makubwa. Ulinde ulimi.